Sehemu ya pili ya chanzo cha vita vya Russia, Urusi na Ukraine, ambapo nitakuangazia jinsi vita inavyoendelea nchini Ukraine. Jina langu ni Mwanahamisi Majaliwa. Mashambulio ya Urusi yalikaribia mji mkuu wa Ukraine, Kiev, ambapo tarehe 15 Machi 2022 sehemu kadhaa za makazi ya raia zilipigwa mabomu. Umoja wa kujihami wa nchi za Magharibi, The North Atlantic Treaty Organization NATO, umeingilia vita kati ya Ukraine na Urusi. Urusi imesababisha majanga mengi sana Ukraine. Wanawake wamefanyiwa vitendo vya kikatili. Baadhi ya wanaume waliokuwepo katika jeshi la Urusi wamewaingilia wanawake pasina ridhaa zao, yaani utake usitake wanakuingilia. Raia wengi wamepoteza maisha, wengine wamejeruhiwa. Vita iliyopo Ukraine haijaathiri wa Ukraine peke yake, kwa sababu kulikuwa na raia wa nchi mbalimbali wakiwepo Ukraine kwa shughuli mbalimbali kama biashara, masomo na kadhalika. Madiaspora, yaani raia wa nchi tofauti waliokuwepo nchini humo, walipata shida jinsi ya kurudi nchini kwao kwa sababu walishindwa jinsi ya kujitetea, maana mipaka ilifungwa na airports zilikuwa haziruhusu ndege. Watu wanaishi bila ya kuwasha taa, sababu hiyo ndiyo ponapona yao, maana wanajeshi wa Urusi wakiona jengo lolote limewashwa taa wanajua kuna watu, hivyo basi wanalilipua. Baadhi ya watu waliofanikiwa kutoka kwenye nchi hiyo iliyojaa misukosuko na kurudi nchini kwao wanahadithia mitihani waliokutana nayo mpaka kufanikiwa kutoka kwenye vita hiyo. Na nukuu, usafiri tuliokuwa tunautumia ni treni pamoja na Bolt, lakini muda mwingine tumepata shida juu ya nauli na chakula kwa sababu supermarkets hakuna vitu na sehemu za kutolea hela hazikuwepo. Mtu mwingine alisema, tumetembea umbali mrefu sana tukakutana na askari wa Ukraine. Walitupigisha magoti na kutusachi. Walituhoji sisi ni raia wa wapi. Baada ya hapo kulikuwa kuna gari la jeshi lilikuwa linapita, askari walituombea lifti, lakini kuna sehemu tulipofika dereva wa lile gari akasema hawezi kuendelea, hivyo ilitubidi tushuke tuanze kutembea. Umbali uliokuwepo pale mpaka mpakani ilikuwa inabidi tupite vijiji vitatu. Tulifanikiwa kufika mpakani, tukakutana na wanajeshi wa Kirasia, walitupokea vizuri na ndio waliotusaidia kuvuka pale na kuonana na balozi wa nchini kwetu Tanzania. Vita vya Ukraine vinazidi kutuathiri na mataifa mengine kwa sababu bei ya mafuta ya petroli, diesel na mafuta ya taa inazidi kupanda. Kwa mkoa wa Dar es Salaam yamefika shilingi 2861, huku mikoa mingine bei yake ikizidi kupindukia na kufikia 3000 kwa lita moja. Na sababu inayosemekana kuhusiana na bei ya mafuta kupanda ni vita vya Russia na Ukraine. Vita hiyo inabashiriwa kutikisa uchumi wa dunia kutokana na taifa la Urusi lililowekewa vikwazo vya kiuchumi na mataifa ya Ulaya kuwa mzalishaji mkubwa wa mafuta na gesi. Maumivu ya kupandishwa kwa bei yameanza kuelemea maisha ya wananchi wa Tanzania na duniani kote. Yanaleta hofu hasa pale ambapo haijulikani ni lini vita hiyo itaisha. Hii ni kama wasemavyo Waswahili, kifo cha nyani mitu yote huteleza. Pamoja na yote hayo kutokea nchini Ukraine, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekuwa akiwapa moyo raia wake na kutunisha kifua na kuonyesha ujasiri, na nukuu, sikimbii wala siendi popote, wakitaka kuniua waniue humu humu kwenye nchi yangu na wananchi wangu. Hayo ni maneno aliyoyatamka rais wa Ukraine baada ya kuona vita inazidi kupamba moto na watu wanazidi kukimbia. Ni kiongozi alionyesha ushujaa kuwa hawezi kukimbia nchi yake. Hapo ndipo unapokuja ule usemi wa nitakuganda kama ruba. Na huu ndio mwisho wa makala hii.
Usisahau kulike, share na kusubscribe YouTube channel yetu ili upate kufahamu taarifa zetu zote. Ulikuwa nami Mwanahamisi Majaliwa Madahia.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.